Yaani hata sielewi mpaka dakika hii.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nifanyeje hapa? Kuna mtu ndo nimemuomba omba iko kihela yenyewe kiniletea hapa tena. Pate kumpa maana si unajua mama naye.
Mie nacheka tu hapa maana akirudi.
Wewe unacheka, mimi na siku 5 mpaka dakika hii akipiga simu na hiyo na ya moto.
Sasa mkubwa ongera wewe siku 5. Mie nina miezi 2.
Eh?
Yaani hapa kanibundia akiamua kuliamsha hapa. Analiamsha hata. Natafuta kisafari niende kwa mama.
Sema vurugu mechi unaziweza. Wewe na wewe udugu wako kimwana mnayaweza. Mimi mwenzangu.
Mimi ndo asinisogelee kabisa, nadhani ananijua vizuri.
Hey. Ah, wewe nakujua.
Akija kwa kutulia hapa.
Takoma nakwambia. Mie mwenzako ndo najiandaa kutafuta kijisafari niende kwa mama.
Ala.
Eh. Sasa mbona hujaniambia kama nimefika tu hapa nimekuta watu kibao? Mbona hujaniambia?
Mwenzangu hata hapapo vizuri.
Sasa sikiliza. Mimi mchana huu hapo naingia bila shaka, ushanielewa? Nimeshakwambia tulia, mimi naingia. Iwe sio mimi hapo naingia.
Wewe tena. Ah, sawa.
Mimi naujua. Mbona salamu hamna? Da mkubwa ndugu wako hajui kusalimia.
He. Kwa hiyo ile ninakuja wewe subiri ndio ulikuwa unajiongeza hivi.
Mtu anapata kalake tena.
Ni wanaume kiboko. Hasa kwa staili hiyo ndugu yangu huwezi ukapata. Unaweza ukashangaa mtu mwisho wa siku anakuita sister. Sister kumbe jana dume.
Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Shida kiputo kimejaa.